Yes, bana, leo nimepata nafasi ya kupiga story na modo wetu kutoka Tanzania. By the way, anatuwakilisha vizuri sana huko Matoni. Cecilia Godfrey, mambo vipi?
Poa, mambo
Poa mzima?
mzima, niambie.
Ay, bana, hongera sana.
Asante.
Tunaona anatupeperusha vizuri.
Yeah, I'm trying my best.
Okay. Bwana, mwanzo tulikuwa tunakuona safari zako ilikuwa ni Dubai to Tanzania, Dubai to Tanzania. Sasa hivi tunaona umevuka, upo USA. Unajua sio jambo dogo, afu imekuwa ghafla sana. Connection, tupe ka story kidogo, connection ilikuwaje?
Actually, as you said kwamba nilikuwa nafanya kazi zangu Dubai, lakini sasa kwa Dubai pale industry iko pale pale, yani sijui wenyewe wamefanyaje, ni industry ambayo yani haiendi international, haiendi far, ni kama inaishia pale pale. Mi ndoto yangu ilikuwa na ndoto yangu mimi ni nataka nije kuwa model mkubwa duniani, so nilikuwa nafanya sana kazi ambazo zitanifanya niweze kuja Marekani. Kwa hiyo kuna project ambayo nilifanya, nika approach some agents huku Marekani and then nikapata moja ilikuwa New York. Kwa hiyo ikabidi nije New York like a year and 8 months now.
Okay. Bana, kuna kama sikosei ilikuwa ni mwezi wa pili ule, si ndio eh? Zilikuwa ni tuzo kubwa za Grammy by the way, na ulikuwa ni mmoja wa watu ambao waliwakilisha pale, na kama tunavyojua bana, tuzo hizi wasanii wakubwa sana wanatamani wawepo pale, lakini voices wakati tulikuwa tunakuona, unajua Tanzania bana, the way tulikuwa tunakuangalia, unajua, unaelewa. Sasa ile connection mpaka umefika pale, hebu tupe story ilikuwaje?
Yeah. Hata mimi kwa kweli siku ambayo nimeambiwa naenda Grammy sikuamini, na manager kwa manage before, unajua sasa this year Grammy kuna moto ulitokea LA.
Yeah.
Kwa hiyo Grammy team walikuwa hawauzi tickets, ila walifanya kama vile wanafanya charity. Kwa hiyo waliuzia kampuni tofauti tofauti tickets za Grammy, and then wale watu wenye kampuni wakawa wanawapa watu wao kwa ajili kwenda kwenye kushuhudia I mean, events, I mean tuzo za Grammy. So mimi nikawa meneja wangu akapata chance ya kuweza kupata ticket ya mtu mmoja kwenda kwenye Grammy. So I was like, wow, this is my chance to show myself, and I was very very happy, na nilikuwa hata siamini kama naweza nikaweza mimi kama model, maana tumezoea kwenye Grammys wanaendaga sana wasanii wa muziki. Kwa mimi as a model kwenda pale na Mtanzania peke yangu, this was a very special opportunities. So yeah, and that's how I got invitation, and then nikaenda. I was very happy in short.
Kwa sisi wa Tanzania bana, vilio vyetu na matamanio yetu sio tu kwa wasanii wakubwa wafanye vizuri kimataifa, lakini hata kwenye upande wa models tunatamani waipeperushe bendera ya Tanzania kimataifa. Una share kidogo Rema?
Yeah.
Okay.
Yeah, sasa nilipata nafasi ya kushiriki. Hakuwa nominated, hakuwa nini, alishiriki jamani. Ehe, kwa tuzo za Grammy kwa mwaka 2025, au sio bwana? Amejifunza kitu gani na kuanzia pale nini ambacho kimeongezeka kwenye career yake? Ni kwa kiasi gani milango imefunguka na tu expect vitu gani baada ya kushiriki tuzo za Grammy kwa mwaka 2025? Kufika tu pale kukutana na stars, au sio bwana, kutengeneza connection and all that. Sijasema kwamba amekuwa nominated ama
The fact kwamba yeye alikuwa pamoja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye ugawaji wa tuzo za Grammy.
alikuwepo, walikuwepo pale. Ni kitu kikubwa. Yes.
Yeah, so at that time ilikuwa mwezi wa pili, ilikuwa ni high season, I mean New York Fashion Week. Kwa hiyo kupitia Grammy kuna watu ambao mimi by the way nenda nimechelewa sana, hata kwenye red carpet ilikuwa ishafungwa. Kwa hiyo nilivyoingia pale nikakutana na watu, nikaweza kupata deal ya kufanya New York Fashion Week this February.
Wow.
Kwa hiyo I think nilipata tu a deal ya, and then tulikuwa after party na wasanii wengi, lakini I was a little bit branding myself kwa sababu kila mtu alikuwa kuna venye ana behave in front of people.
Yeah.
So I was like, you know what, leo kwenye event hii let me just put it as an experience. Nimekuja nione vitu vinavyofanyika, nione watu wanapofanya, and yeah, nikapata deal ya kufanya New York Fashion Week February.
Sasa bana, tunajua Getty Image ni kampuni kubwa ya picha Dubai, eti Dubai, oh, sorry, USA
Duniani.
duniani tuseme. Okay. Picha zako bana zipo kule. Ilikuwaje mpaka Getty Image wakakuona na vitu kaa hizo?
Nilipoenda kwenye Grammys nilipata watu ambao wakaomba nitembee kwenye jukwaa la New York Fashion Week February. Kwa hiyo moja ya fashion ambayo nilikuwa nimefanya, kulikuwa kuna kampuni ya wapiga picha Getty Image. Kwa hiyo that is how I got the pictures, na pia picha moja ilikuwa inauzwa dola 400 kama 73 hivi. Kwa hiyo mimi nilichukua picha tatu, so dola 473 times 3. Yeah.
Yes, sasa ametuelezea kwamba kwenye picha moja ya Jet, au sio bwana, Getty Images, hii ilikuwa inauzwa kama dola 400 hivi. Kuna picha fulani ukipita kwenye page yake utakuwa umeiona chini pale na ka logo
Okay. Na mara nyingi ukienda hata kwenye red carpets kubwa kubwa, Grammy, sijui wanakuwepo wanapiga picha.
red carpet kubwa kubwa, yes, Grammy wapi wanakuwepo hizo, wanapiga hizo picha. So ilikuwa inauzwa dola 400 picha hii moja. Kwa hiyo alishiriki Grammy na alipigwa picha nyingi, akanunua picha tatu za dola 400 400, si unanielewa eh?
Na sisi tunataka kufahamu kujua yani kwamba kuhusiana na hiyo mpaka wanavyokupiga picha inakuwaga kwaga vipi yani unajua eh?
Models kama models tunalipwa na fashion show, yani na waandaaji wenyewe wa fashion show wanalipa models kiasi ambacho wenyewe wanakuwa wamepanga. Lakini kwenye swala la pictures, photographers wanakuwa wengi, ila platform kama Getty Image ni kampuni kubwa ya wow, they don't do pictures for free. Na sijajua kwenye upande sana wa pictures, nasikia kwamba photographer akikupiga picha yeye ndo anakuwa hatimiliki wa ile picha. Kwa hiyo yeye ndo anakuwa na access either akupe uposti au asikupe, hata kama wewe ndo muhusika kwenye, yani hata kama wewe ndo umetokea kwenye ile picha.
Okay.
Kwa hiyo that's what the first fashion show ambayo nilifanya ilikuwa na Getty Images platform, lakini nilifanya Miami Swim Week and the designer ambayo nilikuwa nimevaa nguo zake, yeye mwenyewe alikuwa ameshaingia makubaliano na Getty Images, kwa sababu niliweza kupata pictures for free na ikiwa na logo ya Getty Images.
Okay.
So I don't really know so much about pictures and stuff, kwa sababu mimi kazi yangu ni kutembea, baada ya kutembea wao wanatumia picha. Ila kwa mimi nilivyoona kuna Getty Images, I wanted to make sure kwamba napata picha ambayo ina nembo ya Getty Images. That's why.
Cecy bwana ameamua kutuchana kidogo kwa namna ambayo tulimuona kuna juzi kati hapa alikuwa akionekana na Rick Ross kutoa shout za kutosha kwa Diamond Platnumz.
Yes. Ile ilikuwa ni usiku by the way wa maonyesho ya mavazi ambayo ilikuwa ni brand ya Rick Ross, na pale walikuwa wanaonyesha mavazi aina tofauti tofauti, viatu, mabegi, yani mavazi aina tofauti tofauti ambayo ni brand ya Rick Ross.
Rick Ross, okay?
Swali kwa watu wengi ni kwamba aliwezaje kupata hiyo connection, aliwezaje kupata hiyo deal? Cecy yuko hapa anatusanua.
Yeah, as I said kwamba mimi nataka ku break down wanamitindo ambao umezoeleka Tanzania. Nataka niwe kila, yani ukisikia Cecy hata utamkuta kwenye kuigiza, utamkuta kwenye matangazo, utamkuta kwenye fashion shows, utamkuta kwenye music videos. Kwa hiyo hata mimi siku ambayo napigiwa simu, actually walituma email kwa my manager. And then manager yangu kaona, you know what, hii ni big deal, hata siwezi na kutuma email, ikabidi wapigie simu. Kwa hiyo wapigia simu akaniadd kwenye call nisikilize the conversation.
Yeah.
Kwa hata alipopiga simu kwamba wananiomba niwe mmoja wa models ambao watakaotembea kwenye stage, I was like, damn, like hivi ni kweli leo nimefikia hatua ya kutangaza products za Rick Ross kwa mara ya kwanza akiwa anazilaunch.
Wow.
Kwa hiyo it was a very very amazing conversation, na mimi mwenyewe kwa kweli hata siamini ilikuwaje, na mimi tu jitihada zangu ndo zimenifanya niweze kufika hapo nilipofika. So that's how I got the deal.
Okay.
Watu wengi tunatamani kujua mawasiliano kati yake pamoja na Rick Ross ni kazi ama kuna vitu gani nyuma ya pazia?
Baada ya pale sasa. Okay, yes. Pengine labda kuna vitu gani ambavyo Cecy amejaribu kumshauri Rick Ross aweze kumsaidia kwenye career yake au kufanya kwenye career yake, kwa sababu tunaamini unapopata nafasi kama ile haitakiwi kuishia pale tu.
Okay.
Umeonyesha umeshiriki kama mwanamitindo, kama modo, alafu umepita kule.
Kweli.
Tuna expect vitu more and more and more and more kutoka kwa Rick Ross pamoja na Cecy. Sasa ule muunganiko, vitu gani ambavyo vitaendelea?
Siwezi kusema tunawasiliana wapi, lakini yeah, tuna mawasiliano na by the way tuko katika mchakato wa kumapproach au yani mimi na my management tuko katika mchakato wa kuapproach brand ya Rick Ross kwamba tuweze kuileta Afrika, kwa sababu sasa hivi wanauza sana huku Marekani, au website yao wateja wao wengi wanatokea Marekani, na kati huko Tanzania pia tunaweza tukapata na tunaweza nataka nichukue nafasi hii kuweza kuconvince team ya Rick Ross kuleta brand zao Tanzania au kuzindua Tanzania au Tanzania iwe main branch kwa Afrika kuuza brand zake za bags. So we are yani tupo kwenye mazungumzo, my team and Rick Ross team.
Okay.
Yeah. So obviously lazima tuwasiliane na yeye direct.
Yes, mwanzoni watu walikuwa wanamchukulia Cecy tofauti, especially katika kipindi kile ambacho yuko kwenye mahusiano na Lukamba. Walikuwa wanamchukulia kama ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kiki, amebase kwenye kiki, amefocus kwenye kiki na vitu kama hivyo hapo.
Kweli. Na kwa sasa hivi nadhani hata na taswira imebadilika kwa sababu kama mwanzoni watu walikuwa wanamchukulia poa, this time around of course like, kuna ule userious lazima umchukulie, unajua, kwa sababu kama leo hii mtu kama Rick Ross amekutana naye, anafanya naye kazi, so kuna namna ambayo tunaona kabisa career yake inazidi kuwa kwa ukubwa wake, na kwa sababu tuko naye hapa aseme kuhusiana na hilo, kwa sababu nadhani atakuwa ame experience kwa ukubwa the way ambavyo watu walikuwa wanamchukulia poa na vitu vingine.
Kabisa.
I can say I always prove people wrong kwa sababu Watanzania wana ile tabia ya kumpimia mtu kimaendeleo kwamba "Ah, huyu hawezi kufika sehemu fulani au huyu atacheza hapa au huyu hawezi kwenda hapa." Kwa mimi I always believe on myself. I always believe on what I'm doing and modeling is my passion. So no matter what, how people watachukuliaje, lakini mimi as long as najua kabisa hichi kitu kinisaidia mimi kufika sehemu fulani. And I'm glad kwa kweli kwamba Tanzania sasa hivi imeweza kugundua kitu gani ambacho nafanya, kwa sababu before kidogo ilikuwa ni changamoto cause wana mitindo toka mimi naanza kufanya industry ilikuwa inajulikana kama vile ni platform ya uhuni and stuff. So thank God hapa nilipofika sasa hivi, thank God hapa nilipofika sasa hivi, thank God hapo nilipofika sasa hivi watu wameweza kuelewa kitu gani ambacho wanakifanya.
Okay. Unafikiri ni kitu ambacho kimekupush ukaona sasa mimi wa Tanzania hawa wananichukulia hivi, let me show them?
Naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, event ya Rick Ross imeni push au imenisaidia asilimia kadhaa, kwa sababu hata deals ambazo nimezipokea sasa hivi ni deals kubwa. Mwezi wa 9 na private event na Cardi B, and then nina music video in 2 days, naitwa sana kwenye podcast sasa hivi. Kwa hiyo Watanzania wataona vitu vingi zaidi ambacho wamekiona kupitia Rick Ross. So kwa mimi ile event kwa kweli imeniletea vitu vya, yaani sasa hivi niko busy, naitwa huku naitwa kule, and Tanzania pia imeelewa kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo I'm glad for it.
Refresh.